Jina langu Fadhil Hamada Mshamba, ni katibu mkuu wa ZAHOSSA Zanzibar. Kwanza niseme kwamba nashukuru sana kwa kupata mwaliko kutoka TAHOSSA kuja hapa kushiriki katika mkutano huu. Kweli nimejifunza mambo mengi sana. Kubwa zaidi, tuanzie kwanza kwa Mheshimiwa mgeni rasmi wakati alipokuwa anazungumzia umuhimu wa TEHAMA katika mazingira ambayo yaliyokuwepo na yanayotakiwa. Pia Dr. Msonde leo pia alizungumzia umuhimu wa TEHAMA hata katika usahihishaji wa mitihani ambayo inayokwenda, utoaji wa vyeti na mambo mengine ambayo yaliyokuwa yamejitokeza. Kwa kweli theme au mada ya mkutano mkuu imesibu sana ya TAHOSSA kutokana na hali halisi ambayo tunayokwenda nayo hivi sasa duniani na mambo ambayo yanajitokeza siku hadi siku katika mambo yetu ya kielimu yanayojitokeza. Niseme tu kwamba nashukuru sana kwa sababu nimekuja na wenzangu, lakini tumejifunza mambo mengi sana ambayo sisi ZAHOSSA bado hatujayafikia, lakini tuna imani kwamba tunaweza tukafikia katika hatua hizo. Moja kubwa ambalo tulikuwa tumeliona, tumeona utayari hata wale walimu wakuu wa shule wa huku ambao wanaonekana kwamba wako tayari katika kusimamia hii jumuiya yao, na sisi pia tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba na sisi tutafika katika hiyo hatua. Yapo mambo mengi sana ambayo yalikuwa yamezungumzwa, ikiwemo utumishi, tume ya utumishi wa walimu, jambo ambalo kwa kiasi fulani kule Zanzibar kupitia jumuiya yetu ya walimu wakuu wa Zanzibar linatupa shida kwa kiasi fulani. Hili linatupelekea kwamba hata ile selection ya walimu katika ajira za ualimu zinakuwa zinatuletea shida. Lakini pia tunasema tu kwamba sisi tupo tayari kujifunza hatua nyingi sana zitakazoweza kutuwezesha kuona kwamba tunaweza tukafika katika hatua kama ambao wenzetu wamefika, pamoja na uchache tulio nao, lakini tutajitahidi, tutasimama kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba na sisi jumuiya yetu inakwenda vizuri ili kuondoa tatizo tulilonalo la ufaulu mdogo wa wanafunzi kule kwetu Zanzibar. Mambo mengi ambayo tumeyaona hapa ni umakini zaidi wa watendaji ambao ni walimu wakuu. Wanatakiwa maana yake kuwa makini zaidi katika usimamizi wa kazi na kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu, miongozo na kanuni ili kuweza kusimamia kazi na kuona kwamba utaratibu unakwenda kama ulivyokusudiwa. Kwa kufanya hayo, tunaamini sana kwamba tutaweza kupiga hatua na kuona kwamba tutakuwa kama wenzetu au zaidi ya wenzetu katika hali ya ufundishaji na mambo mengine ya usimamizi wa kazi katika utaratibu wa uhalisia juu ya mambo ambayo tunayatenda ya kielimu. Walimu ni wale wale waliokuweko huku na waliokuweko kule ni wale wale, lakini utayari zaidi unatakiwa na usimamizi wa hali ya juu katika kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikisha hilo jambo. Jambo jingine ambalo ninaloliona, walimu wanatakiwa lazima wajiongeze na waone kwamba wana haja ya kutumia uwezo zaidi walionao kuliko kubakia kulalamika, kuona kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zinajitokeza. Baada ya kuwa wao watumie akili kuona hizo changamoto zinaweza zikaondoka, wao wakawa wanabakia kutulia na kuona kwamba hayawezi haya kutekelezeka. Nadhani ndani ya utaratibu wao na kushirikishana kupitia jumuiya yetu, tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kuondoa changamoto nyingi, hasa ukiangalia Zanzibar idadi tulionayo ni ndogo ya wanafunzi na idadi ya wanafunzi tulionayo ni ndogo, na tunaweza kabisa kufanya mambo yaliyokuwa makubwa zaidi kuliko hata wenzetu waliokuwepo Tanzania bara. Na tunaamini kwamba baada ya mkutano huu, mambo ambayo tuliyaona katika mkutano huu, haya yatakuwa ni darasa tosha kwetu kuona kwamba tutakwenda kukaa na wenzetu kuwaelekeza juu ya hali halisi ilivyojitokeza na namna gani tuende kufanya, lakini pia tutashirikiana na TAHOSSA kwa kila hali ili kuona kwamba watusaidie katika kuona kwamba vipi tunaweza tukasaidia swala la usimamizi wa kazi na mazingira tulionayo ili kuweza kupata ufanisi mkubwa zaidi.